Mkwepa A Mkwepa ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa mwaka 2023 2024. Tumeweza kufanya uzinduzi leo rasmi wa swala hili la Miss IFM ikiwa katika lengo la kutoa fursa kwa wadada, kwani tunaamini kupitia urembo pia ni fursa, na mrembo mwenye taaluma ni mtu ambaye anahitajika sana kwenye jamii ya sasa. Tukizingatia hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, anahimiza sana juu ya vijana wenye elimu, hasa kutoa fursa zaidi kwa wanawake na wadada ili kuweza kuonyesha kile ambacho kilichokuwa bora. Na kupitia wadada tunaamini na kupitia jambo letu la Miss, basi tutatoa watu wenye taaluma na wenye urembo ambao watakuwa na manufaa kubwa sana kwa jamii yetu katika maisha yetu ya sasa.
Kwa majina naitwa Godlisten Joel Mbasha, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ya IFM na pia ndio mwandaji mkuu wa shughuli hii na shindano hili la Miss IFM, ambapo linatarajiwa kuanza rasmi kutimua mbio siku ya kesho tarehe 18, ambapo usajili utaanza na ambapo usajili huu utatamatika siku ya tarehe 22 mwezi huu wa tano. Na tukio hili itafanyika audition siku ya tarehe 22 na tarehe 23 tutatangaza walio qualify kwenda kuwa competitors, ambapo tarehe 24 wataelekea Tanga kwa ajili ya tour, ambapo watatembelea ofisi ya mkuu wa wilaya Tanga Muheza, na pia watapita katika mbuga ya Magoroto Forest. Baada ya hapo watarudi Dar es Salaam kuelekea kambini, na tamati ya shughuli hii itafanyika mnamo siku ya tarehe 31, ambapo katika zoezi hili na ushindani hii utatumia kipindi cha wiki mbili. Na jambo ambalo nazidi kuwaomba na kusihi jamii na wadau tuzidi kusapotiana, mzidi kusupport katika hili hapa, kwani bado kuna mahitaji ambayo tunayo na tunatamani tupate watu zaidi wa kushirikiana nao katika uandaaji na kukamilisha zoezi hili. Hivyo basi naomba mzidi kusaidia kutimiza ndoto na matamanio ya wanafunzi kwa ujumla. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Naitwa L7, ni mratibu wa shindano la Miss IFM kwa mwaka huu 2023 2024 naenda kumalizikia hivi sasa, ili kuweza kumpata mshindi wa Miss IFM ambaye mwakani ataenda kutuwakilisha kwenye Miss ya Learning, lakini pia kuelekea Miss Tanzania kwa mwaka ambao unakuja kufuata. Yes, kwa hiyo ndo nafasi yangu katika eneo zima la uandaaji wa event hii. By the way, Miss IFM mwaka huu ni shindano ambalo limekuja kwa tofauti wake na upekee wa hali ya juu kwa sababu inakuwa shindano ambalo limekuja kuvunja rekodi nyingi sana Tanzania. Ukiangalia kwenye mashindano yote ya urembo vya vikuu tokea yameanza kufanyika mpaka leo hamna chuo ambacho kimewahi kutoa zawadi ya gari. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatoa gari, lakini pia gari hili ni mpya from Japan, new, sio used. Sawa eh? Lakini pia mshindi wa pili anapewa kiwanja square mita 500 Bagamoyo Fukayosi, ambao pia tumeona leo akitambulisha pale. Lakini pia mshindi wa tatu anapewa ni home appliance, kuna uwezekano akapewa TV inchi 50 au akapewa friji kubwa. Lakini pia tutakuwa na washindi wengine, tutakuwa na mshindi wa People's Choice ambaye huyu atakuwa anapigiwa kura na watu, atapigiwa kura kupitia application ya Boomplay, then ambaye atafanikiwa kuwa na kura nyingi zaidi kuliko wengine, ambaye atakuwa sasa mshindi wa Boomplay, ambaye huyu mshindi wa Boomplay anaenda kuwa balozi wa Boomplay kwa muda wa mwaka mzima, lakini pia atapewa zawadi kutokea kampuni ya Boomplay. Lakini pia tutakuwa tuna mshindi wa Top Model ambaye wataonyesha umaridadi wake wa kufanya zile runways, catwalk na vitu vingine, ambaye pia atapewa zawadi ya shilingi 300,000 fedha za Tanzania, lakini pia atakuwa ni ambassador pia kutoka kampuni ya Ava. Lakini pia mbali na hivyo tutakuwa tuna washindi wengine kutoka kwenye vipengele mbalimbali vya tuzo, kwa sababu pia imeambatana Miss IFM pamoja na tuzo. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo ambazo watagombania wanafunzi, pia watapigiwa kura kupitia Boomplay, ambao pia washindi watapewa zawadi kutokea Boomplay, lakini pia watakuwa wanakabidhiwa tuzo zao. Kuna washindi ambao watakuwa ni best Bongo Flava, best hip hop, tutakuwa tuna best designer, tutakuwa tuna best leader na viongozi wengine ambao watakuwa wanashindania hizi tuzo. Kwa hiyo hii ni event kubwa sana. Lakini pia mbali na hivyo tutakuwa tuna safari. Tutakuwa na hatua kutokea Dar es Salaam kuelekea Tanga, kupitia Magoroto Forest Reserve, lakini pia tutapitia kwenye waterfalls mbalimbali katika mkoa wa Tanga kwa muda wa siku 3 mfululizo. Then baada ya hapo watarudi Dar es Salaam sasa, ambapo tunakaa kambini, ambayo hii kambi itakuwa inarushwa live. Tutakuwa na lifestyle show kupitia channel ya TBC ambao watakuwa wanafanya challenge mbalimbali. Tutakuwa kuna challenge za sport and games, kumbana mtu wa sports. Tutakuwa tuna challenge ya best recipe, mtu ambaye anajua kupika zaidi. Kuna challenge ya Beauty with Purpose ambaye anakuwa na project ambayo ni nzuri zaidi kupita wenzake, ili kuweza kufanya shindano lililo kubwa na kwa ukubwa wake. Tayari gari tunayo kama mnavyoiona kwa ajili ya kuwazungusha mamisi kwenye tour zao zote. Kwa hiyo nitoe rai kwa mamisi, wanafunzi wa IFM kujitokeza kushiriki kwa wingi, kwa sababu mimi ni event manager kutokea nje ya chuo, sijui yoyote, lakini pia majaji wa mwaka huu majaji wakubwa kama hivyo, tunaye Mchina kutokea China aitwa Elizabeth ambaye atakuwa kujaji, amjui yote Tanzania, lakini pia majaji wengine ambao tayari wana jina kubwa kwenye ulimwengu wa fashion. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni watu ambao wanafanya kusababisha anapatikana mshindi ambaye ana vigezo na anastahili. Kwa watu wasiogope wakachukue fomu kwenye IFM.
So na ofisi ya IFM ya michezo akachukua fomu ajiandikishe, tufanye audition siku ya Jumatano wiki ijayo tupate wale ambao wanataka kushiriki. Na mwaka huu utakuwa na washiriki 15 peke yake. Kwa akija zaidi ya 15 watafanya audition, watachujwa ili kupata wale ambao wanastahili kugombania. Lakini pia nitoe rai kwa makampuni, watu binafsi, taasisi mbalimbali ambao wapo nje waje kudhamini vijana, kusaidia vijana. So pia nafikiri itakuwa ni daraja kubwa sana ambalo itaruhusu sasa makampuni kujiconnect moja kwa moja na chuo au vijana wa vyuo vikuu Tanzania. Kama unavyojua chuo cha IFM ni brand kubwa sana Tanzania. Kwa kampuni ikifanikiwa kuja kuwekeza ndani ya IFM, maana yake kwa namna kubwa nyingine imepata direct engagement ya moja kwa moja na wanafunzi wa IFM, lakini pia wanafunzi wengine ambao watakuwa wanafuatilia event, lakini pia ambao sio wanafunzi.
My name is Elizabeth. I don't look like pure Tanzanian, but I'm imported. I'm Chinese Tanzania. I'm Tanzanian citizen. We came to this event as one of the judges, but actually we also came from UVCCM. As CCM supports a lot of youth activities to prepare the youth for the future, to grow them in terms of activities, leadership skills, and also in terms of supporting their talents. So we come here to give good support. You know, as my age, as I said, I have passed the age of young people already. But as elder, we can say I'm a kind of like their parent or patron. And as CCM party, we really want to support. So both CCM and us as individuals, we give very good support for young people's activities, especially for this Miss IFM 2024. We are there to give support.
Kwa jina naitwa Deus Robert, ni mwakilishi wa kampuni ya Ava Group Investment ambayo inapatikana mkoani Pwani, wilaya ya Mkuranga. Sisi tunatoa huduma, tunajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa vinywaji vya wine ambazo tuna brandi tatu tofauti, tuna sweet, tuna dry na pia tuna semi sweet. Na kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana sehemu mbalimbali za masoko mbalimbali, tunauza kwa store za Manzese, Bunju na sehemu zingine mbalimbali. Pia tunapatikana kwa mitandao ya kijamii kupitia page yetu ya Instagram ambayo ni ava_winetz. Kwa niaba ya uongozi wa Ava Group Investment tuliona nafasi hii kushirikiana na wanafunzi, kushirikiana na uongozi wa wanafunzi pamoja na jamii kwa ujumla kusapoti shughuli hii. Kama tunavyojua, urembo pia ni ajira, urembo inaleta faida kwa jamii. Tukaona tusapoti kwa kutoa top model ambaye kampuni imeahidi kutoa kiasi cha shilingi 300,000 katika siku ya fainali za mshindi wa top model, na pia na kujiengage na sehemu mbalimbali katika zoezi zima hili la uanzishaji wa hii Miss IFM. Kuanzia mwanzo hadi mwisho tutaparticipate katika hatua zote.
Kwa jina naitwa Lukei Lukamo, ni mwigizaji mwandaaji wa filamu, lakini leo nasimama kama mdau wa tasnia hii ya urembo. Urembo kwa namna moja au nyingine ni tasnia kubwa sana, na ndio maana iko recognized duniani huko. Sisi kama sisi tumekuwa na taswira tofauti kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni au ni utamaduni ambao tulikuwa tunaona kama ni utamaduni mgeni. So kitu kigeni kikija katika jamii yetu kinakuwa kina mabezo mabezo sana, lakini kwa namna moja au nyingine tumeanza kuziona harakati tokea miaka ya huko nyuma, na hii industry imezalisha majiant wakubwa sana hususan kwenye tasnia yangu ya filamu. Labda nizungumzie kwenye tasnia ya filamu. Kama sasa hivi tunamuona mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Bibi Jokate. Jokate pia ametokea katika tasnia hii ya urembo, akaja kwenye tasnia ya filamu, lakini baadaye sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana. Lakini pia kuna watu kama kina Wema Sepetu, akina Aunty Ezekiel, wote wametokea katika tasnia hii ya urembo. Sasa unaona jinsi gani kwamba hii tasnia inaweza kumwandaa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Urembo ndio umelinki Aunty Ezekiel akawa mwigizaji, urembo ndio umelinki Jokate akawa mwigizaji, lakini end of the day sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana. Urembo pia umelinki mtu kama Wema Sepetu. So hii unaweza kuichukulia kwa jinsi gani kwamba hii inaandaa au inazalisha majanti wakubwa sana katika tasnia mbalimbali za burudani hapa nchini Tanzania. Kwa sababu nikisema tasnia ya burudani tunabebana kwa namna moja au nyingine. Hata ukizungumzia mziki wanahitaji warembo au wanahitaji walimbwende ili waweze kuportray zile theme zao. Tumeona wakina Diamond, tumeona wakina Alikiba, tumeona wasanii tofauti tofauti, tumeona wakina Marioo kwenye nyimbo zao hawaandiki bila kutaja baadhi ya majina ambayo Hayo niliyoyazungumzia katika nyimbo zao. So unaweza kuona ni jinsi gani tasnia ya urembo ina nguvu kubwa sana katika taifa letu au katika burudani kwa ujumla.